Tena hicho kiumbe kinaonekana kama kina siku mbili, basi itakuwa kina siku moja.
Sasa we mganga, inawezekanaje kati mimi sijakutana muda mrefu sana na mume wangu?
Kwani mara ya mwisho ulikuwa wapi?
Aha.
Huyo ndo mwenye huo ujauzito.
Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue, chachanduo.
Kungwi.
Nyangemba.
Upo wewe mtoto?
Nipo hapa hapa jamani, uzeeki.
Hebu acha kunipamba bwana, wewe sizeeki wapi? Unaona mashavu ameshuka, unasema sizeeki. Hebu niache kwanza.
Usinichekeshe jamani, ukaniumiza. Yaani ule usemi unaosema binadamu wanakutana milima ikutane, leo nimeamini.
Sijategemea kama ningekutana na wewe mwanangu jamani. Haya, hebu niambie vipi familia yako lakini mwanangu?
Hapo kwenye familia yangu hapo ndio kwenye matatizo. Tumebaki hao watatu. Yule dada yangu ambaye alofariki alituachia watoto, nao sasa hivi hata sijui wako wapi. Yaani nimechoka wewe.
Vipi yule kakako alienda jela?
Kakangu ameshatoka.
Katoka?
Na ndio maana nimekuita pembeni ili nikueleze.
Sasa mume wangu akijua hii sitakuwa ni mbaya.
Na hata mume wako usimshirikishe kuhusu swala hili. Ukimshirikisha atakufukuza, kwa sababu alikufukuza mwanzo kwa kukosa mtoto.
Nashukuru sana mganga kwa kutokuniambia mbele ya mume wangu, kwa sababu umeilinda ndoa yangu. Ila mimi siwezi kuwa mjinga kiasi hicho mpaka niende nikamshirikishe mume wangu. Ila tu nakuahidi kitu kimoja, mimi nitadili na kale kazee.
Sawa, twende kilingeni. Na wapeni dawa ya miti shamba, mukatumie wote wawili, mtumie kwenye kukoga, basi hatimaye mutapata mtoto. Tumbo mbili na varanda, kuweni makini. Sawa?
Sawa mtaalamu, sisi tunashukuru.
Haya, mnaweza mkaenda.
Katoka vipi naye muuaji? Si ndio aliyosababisha kifo cha dada yenu nyinyi?
Iligundulika kwa kuwa kesi sio ya kwake, na tukafanya taratibu zote mpaka sasa hivi yupo uraiani. Yaani kusema kweli napitia wakati mgumu sana. Ile siku ya msiba dada yangu alipotea yule mwanawe mmoja. Si unakumbuka kama alikuwa na watoto wawili? Ambaye mmoja yule zee na yule na. Yule zee akapotea, tukabaki na na. Na ana matatizo. Nikahangaika naye huku na kule huku na kule, basi nikasema asante Mungu kwa kuniachia huyu mmoja. Hivi punde naye kapotea huyo na mpaka sasa sijui yuko wapi. Ila kwa tetesi nilizozisikia kuna hospitali ambayo inatuhumiwa kwa upoteaji wa watu. Inasemekana hata watoto wangu mimi yawezekana ikawa katika hiyo hospitali.
Unajua kuna hospitali imefungiwa kutokana na hawakuwa na vibali. Sasa isije kama ndio hiyo.
Sidhani kama itakuwa hiyo, kwa sababu yeye ametekwa hivi punde na hiyo hospitali unaosema wewe imefungwa. Sasa kama yako imefungwa au watakuwa wako wapi? Kutakuwa tu na hospitali nyingine.
Hii ni changamoto ndugu yangu.
Bazuka rafiki yangu. Naona umelia sana ndugu yangu. Afu isitoshe huyu mtoto sio wa kwako. Hivi je, angekuwa mtoto wako ungelia kiasi gani?
Ndugu wangu, ni haki yako kusema hivyo, lakini yote kwa yote, huyu mtoto unayemwona amelala hapa chini ni kwamba nilimfanya awe kama mwanangu, hali ya kuwa si mtoto wangu wa kumzaa. Na pia kingine ni kwamba alikuja katika maisha yangu kama bahati, naweza nikasema hivyo, kwa sababu ni kipindi ambacho nilikuwa nimetoka kufiwa na mtoto wangu, na ndipo nikampata huyu mtoto. Kwa kwangu mimi alikuwa ni kama bahati, na hivi ameondoka, ni kwamba kaniachia pigo kubwa sana katika moyo wangu.
Huwezi jua ni kwa nini Mwenyezi Mungu alimleta kipindi kile. Lakini yote kwa yote naweza kusema ya kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio alimleta katika mikono yangu na ameamua kumuondoa katika mikono yangu.
Unajua wewe ni ndugu yangu na mimi sasa hivi ni mwenyekiti wa serikali za mitaa.
Mwenyekiti?
Mwenyekiti.
Yaani unakuwa mwenyekiti alafu usemi? Mimi ndo ndugu yako, inatakiwa nije pale. Sio nini, mchagueni, mchagueni. Mimi tena mnapiga kura. Hey, jamani.
Mimi sasa hivi ni mwenyekiti. Kwa hiyo hizi changamoto zako unazoniambia hizi, sina budi nikusaidie ndugu yangu, siwezi kukuacha. Inabidi nilivalie njuga mpaka tujue watoto wanakupotelea wapi.
Mimi nitakuja kwa sababu ndugu yangu unajua ndio serikali hapa yenyewe, tena naongea na serikali. Vile vishilingi 2000 2000 nitakuwa story kwa Swaiba. Nitakuja na jambo langu mimi zito. Huu mguu wangu nilikuwa naenda pale gengeni nikafuate mahitaji. Maana utumbo tayari ushanyonga. Kwa hiyo anataka kula. Na mjela jela naye anataka kula.
Sawa sawa. Mimi natoka zangu hivyo kwa mkwe wangu. Naenda zangu nyumbani, naye ana changamoto hazifai.
Basi.
Alale mahali pema peponi.
Sawa. Lakini amini kabisa kwamba Mungu yupo na atakubariki, utapata mtoto mwingine. Na kufa kwa huyu mtoto, amini ni mipango ya Mungu.
Unajua nimeshapambana sana katika hali ya kupata mtoto na nikashindwa, lakini kwa hichi ambacho unaniambia sidhani, labda huenda.
Sawa Bazuka, lakini amini kwamba Mungu anaweza kukutimizia haya kama ukimshirikisha kwenye maombi. Amini kila kitu kitaenda sawa.
Sawa ndugu yangu Majengo, Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.
Usinifanye mwenda wazimu. Kinachokufanya unikimbie ni nini?
Kiukweli nilivyokuona tu nikasema Kijisraeli kidogo kidogo kile, ndio maana pale kwa kutafutia time kikuchukue. Wewe imekusahau. Nakukumbuka vizuri wewe.
Sikiliza nikwambie, hayo maisha unayoyazungumza wewe ni maisha ya zamani. Musa mtoto wa mama Venasia, sina maisha hayo kwa sasa.
We, uongo. Yaani hapo umenipiga ya nane. Usiseme uongo. Kuangalia hicho kichwa hapo kacha kwangu katikati umeachia sijui uwanja wa ndege, watakuja watue wale washikaji. Afu kaa gozi Prada, wewe hujabadilika wewe.
Hapo sasa unanitusi. Na sio kila mtu mwenye muonekano huu ana tabia mbaya, na sio kila rasta anavuta bangi. Sijui umenipata hapo.
Mimi sikutusi Msama Prada Israeli mtoto.
Jiamini.
Jiamini. Utafikia hapo. Thank you madam.
Kaka! Kaka!
Dada Kuni. Habari?
Salama. Ila nastaajabu leo kukuona katika huu mji. Kuna usalama kweli?
Usalama upo kwangu. Lakini nasikia hapa nyumbani kuna tatizo. Lakini kaka alikuja nyumbani akanieleza kwamba mjomba wangu amepotea. Lakini huyu ni wa pili sasa toka yule wa kwanza amepotea na hatujui amepotelea wapi.
Ni kweli alichokwambia, na alisema anakuja kwako kukupa taarifa.
Mimi nilijua unakuja kuniambia huyo mjomba tayari ameshapatikana. Kumbe na wewe unakuja kuniuliza mimi swali tena.
Hapana, nilihisi kakaangu kwa kuwa ametoka jela, pengine atakuwa ameghafilika, ana msongo wa mawazo. Ndiyo maana nimefika hapa kuja kulijua hilo, kuhakikisha. Je, ni kweli?
Basi ulichoambiwa ni kweli, na hayupo, amepotea katika mikono yangu. Narudia tena, na hayupo, ameondoka katika mikono yangu. Sijui unawaza nini?
Hapana,
Mbona tumetoka kule mpaka tumefika hapa unaonekana upo sawa? Nazungumza mimi sana kukuzidi wewe, wewe hauzungumzi au nijibu chochote. Vipi, ni nini shida? Au yule mtaalamu ambaye tumekwenda kwake si ambaye umemkusudia?
Hapana, sina maana hiyo wala si wazi hayo, ila najaribu tu kufikiria na kuwaza kwa ukubwa. Kwa nini mimi na wewe hatuna mtoto na mtaalamu ametuambia hatuna matatizo? Yaani namwamini to the maximum yule mtu, lakini sijui kwa nini imekuwa hivi.
Shami, mambo mengine tumwachie Mungu, japo tumeenda kwa mtaalamu ambaye ni mganga wa kienyeji, kwa maana kwamba tumeshiriki imani, hivyo ni dhambi, ila tutumie hiyo mitishamba ambayo umepewa, tuone nini kitatokea huko mbeleni. Mungu mwenyewe atasaidia, tutapata watoto. Usifadhaike sana mke wangu.
sina ninachowaza, lakini nikuhakikishie jambo, nitamtafuta mjomba wangu. Yule wa kwanza alipotea na hatujui kama yu hai au la, lakini huyu nitalifanyia kazi na kuhakikishia.
Utalifanyia kazi, ila ndugu yangu, maisha hayako hivyo. Sisi tuko watatu tuliobaki katika huu ulimwengu, na maanisha tuliokuwepo chini ya jua. Kwa nini tunatupana? Nimebaki mwanamke mimi tu kama roho, mnaniachaje jamani? Funda unazurura, unalandalanda, unaniacha dada yako nikihangaika. Tungeshirikiana leo huyu na angepotea. Namaanisha Salimini. Ni uzembe, ni uzembe kaka. Hivyo dada kualiko, kama kweli nafsi inaishi, anatuna ni wazazi wa aina gani? Acha niseme.
Dada, dunia ina mambo mengi, tunapishana, lakini wewe ni ndugu yangu, nyinyi ni ndugu zangu, tuko pamoja, na nakuhakikishia nitampata mjomba wangu.
Sawa, karibu tena.
Asante.
Najua jinsi gani nakupenda.
Unajua unanipenda nami nakupenda zaidi. Sina cha kusema zaidi tu tutumie hizo dawa tuone kwamba matokeo yake yatakuwaje, lakini yaani mimi mpaka nimechoka. Mungu, kwa nini tu sisi?
Usijali, kikubwa ni imani. Nakupenda mke wangu, ila kwa sasa naomba uende nyumbani kwa sababu mimi kuna sehemu nilikuwa naenda. Nimeona tu nikusindikize hapa karibu na nyumbani, ila ninachokuomba ni kitu kimoja. Nenda moja kwa moja nyumbani, usipitie kwa mashoga zako wala kwa mtu yoyote. Nenda nyumbani kapumzike, nitakukuta mke wangu.
Yaani Moses, unajua kabisa unachokitaka wewe nifanye na kifanya, usichokitaka mimi naacha. Kwa hiyo siwezi kupitia popote.
Nyumbani moja kwa moja.
Hakika nimejitoa kimasomaso mpaka nimeamua kukufuata hapa kwako, kwa sababu nilikuwa na wahaka wa moyo pale ulipokuwa unashindwa kupokea simu zangu. Shida ni nini haswa?
Shunda, niliingiwa na uoga sana kupokea, ndio maana sijapokea simu yako.
Uoga unamaanisha nini?
Kwani nilichogundua huwa unatumia nguvu za ziada. Ndio maana nimeogopa hata kupokea simu yako. Kwani mume wangu hata siku moja hajawahi kutumia kitu kama hicho.
Samahani katika hilo, lakini pia utambue si kila mwanaume anaweza kumtaarifu mwanamke kwamba kuna wakati anatumia hivyo vitu. Si kila mtu anakula muogo kwa CHACHANDU. Kuna wengine hawapendi kula muogo kwa CHACHANDU. Ndio kama wewe sasa. Sasa nimekuelewa.
Sitokuwa natumia tena hiyo CHACHANDU.
Kama ni hivyo basi ni sawa. Sio kama sikupendi Shunda. Nakupenda sana. Ila nahofia maumivu baada ya pendo.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo utakuja au?
Nitakuja maana mume wangu ametoka. Kwa hiyo nitatumia nafasi hiyo hiyo. Wewe nipigie ukifika, mimi nitakuja.
Basi sawa, nikifika tu nitakutaarifu.
Unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho wa ubaya aibu, na malipo hapa, na malipo hapa. Chachanduo, chachandue, chachanduo.
Vipi braza Majengo, mbona choka ambayo unatoka wapi?
Nimetoka msibani kwa rafiki yangu Bazuka. Amefiwa na mtoto. Bazuka kiukweli yule mtoto kamuumiza sana. Imepelekea paka mimi kiukweli imenichoma sana. Na isitoshe mtoto sio wa kwake, ni wa kumwokota tu. Yaani hapo nafikiria mimi yani kama je angekuwa mtoto wake. Kwa kuumia kwake imepelekea na mimi nimetoka kwenye mudi kiukweli. Lakini vipi kuhusu swala lako hilo la yule mtoto uliyekabidhiwa? Ulisema huwezi kukaa na kitu moyoni. Vipi hili swala ulimfikishia mwenyekiti?
Kuhusiana na mtoto mimi nilimfuata mwenyekiti, nikamwelekeza kila kitu. Naye akasema sawa, akasema endelea kufuatilia, sisi tutakuwa tunafanya uchunguzi.
Sawa, lakini ulijaribu hata kufuatilia labda ukajua mtoto anapoishi?
Kuhusu kufuatilia,
Oh, basi sawa. Lakini si ungemchukua mwenyekiti pamoja na askari ukaenda naye paka kwa huyo nesi ukamkamata?
unajua kama mkubwa kuna vitu vingine havihitaji haraka. Unaweza kwa kurupu kurupu, mwisho wa siku kampeperusha ndege. Mimi kwa kuwa nishajua anaishi wapi, mimi nitafuatilia mdogo mdogo. Alafu na uzuri pale kuna kama mkubwa mmoja ambaye anaishi kwenye ile nyumba anaitwa Moses. Mimi nafanya naye michongo, si unajua. Kwa hiyo mimi pale itakuwa simple kuingia kwenye ile nyumba mpaka nitimize malengo yangu.
Basi sawa, mimi niko ndani.
Baridi kama mkubwa, kuna ugali wangu nimeacha pale chini, usije ukaula, mimi bado sijala.
Bodo, hujahisi kama kuna mtu anatufuatilia?
Unasikia Isabelui? Nimehisi. Nimehisi. Na sijui ni mapepe kwa sababu tulipotoka kwa bosi ametuchanganya kidogo.
Hata kama ni mapepe mzee. Unajua nimegeuka, afu kinachonishangaza zaidi na wewe pia umegeuka. Means kwamba hichi tulichokuwa tunakihisi ni sahihi.
Sidhani. Ni maana na mtuma ni mapepe yetu tu. Kwa sababu mjomba ameng'aka na ameng'aka kweli kweli.
Yaani yule katuchanganya. Lakini sio kesi, twenzetu.
Karibu sana.
Asante. Leo sitaki uniweke nje kabisa. Nataka nipeleke ndani, maana usije ukaniganisha kama siku ile hapo uniganisha hapa nje.
Sawa, nimekuelewa. Haina shida. Twenzetu.
Mama, umeweza vipi kufahamu kama mimi niko hapa?
Ni hali tu ya utafutaji. Nashangaa mwenyewe mpaka nimefika hapa. Kwani nimeamini damu mzito. Ni kweli uko salama?
Ndiyo, mimi niko salama, na baada ya kunikamata wamenifungia hapa. Lakini cha ajabu sasa ninachojiuliza ni kwamba kumuona mtu ambaye nimefanana naye, haki ya Mungu mama, hawezi kuamini. Nimefanana naye kama mimi hivi, ndiye amenifungia hapa.
Mtu ambaye umefanana naye ndio alikukamata na kukuweka hapa. Ni kweli uko sawa au bado umechanganyikiwa?
Hapana, niko sawa tu mamangu. Na inabidi unisaidie kwa sababu hapa nimeshakaa sana muda mrefu.
Yaani hapa hata sijui nakusaidiaje. Ila yule mwanamke ambaye unampenda amefariki.
Hivi we Chongo una akili timamu kweli we? Nakuuliza una akili timamu, unajitambua? Umelichukua mwanamke kutoka wapi sijui huko, umekuja naye mpaka nyumbani kwangu. Na unajua kabisa mimi na mke wangu, na mke wangu nampenda kuliko chochote. Tena ana wivu kuliko chochote. Unamleta mwanamke nyumbani kwangu mpaka mwanamke wangu anapatwa na hasira, anahisi moja kwa moja kwamba wewe umemleta demu wangu nyumbani kwangu.
Rafiki yangu Chumvi, poa, tulia, shusha pressure. Sijaja kwako kwa ubaya, nimekuja kwa matatizo na nitaka uje kunisaidia. Mwenzio kilichonikuta leo si pepo, si nini niseme. Kuna lidada limening'ang'ania linaniita mme wangu, mme wangu, mme wangu, kanishikilia na roho. Nakwambia nikaona kwani nipate tabu. Na mimi na rafiki yangu Chumvi nyingi, ngoja niende nyumbani kwake na nimekuja. Lakini nilipofika pale na station ya kuulizia kwa shemeji na hali aliyoiona na yule mwanamke, akaona kama kachukia.
Sasa kosa lako wewe ulilofanya, umefika nyumbani kwangu, alafu wewe mwanamke ukamficha. Baada ya kumficha, baada ya hapo akakufuata ati mume wangu, mume wangu, akakushika akaondoka. Pale mke wangu akaanza kuhisi kitu. Akasema moja kwa moja huyu inawezekana alikuja kumuulizia Chumvi, alafu mwanamke wake Chumvi kamficha, ndio yule kaja pale kujifanya kuja kuzuga, kujifanya wewe ndio mume wake.
Amefariki.
Ila kuna dawa ambayo ameiacha. Amesema nikutafute kokote nikikupata utumie, ndio suluhisho ya matatizo yako. Sasa siwezi kukusaidia chochote hapa. Ngoja nikatafute mtu aje kunisaidia. Mimi ndio tutaongea nyumbani.
Sawa mama.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Sawa, nahitaji msaada wako.
Kwa sababu alikuwa anaanza kuhisi tofauti. Sasa hivyo umenikosea. Na ndio maana nimekuja nyumbani kwako ili hata mke wako naye ajue kwamba wewe malaya una wanawake. Na mwisho wa siku mwanamke wewe umetakuwa utafuta mimi matatizo, unaniambia ndoa yangu. Shemeji!
Hey, Chumvi. Mbona unaenda mbio? Punguza pressure nimekwambia. Hapa nilipo unatonesha tena kidonda. Mke wangu kaondoka kwa sababu hilo jitu liko ndani humo.
Na sio yeye, hata mimi mwenyewe kama ningekuwa mwanamke ningeondoka katika hilo. Kwa sababu gani? Huwezi kumleta mwanamke hapa afuna beti, oh wewe kaita mume wangu tu, wewe jana tumekutana huko, hakuelewi mwanamke yoyote katika dunia hii. Ushaelewa sijui? Huyu mwanamke ana uzuri gani? Aya, huyu mwanamke ana ubaya gani? Labda pengine atuache uzuri, ubaya. Mpaka kuambia wewe mume wake, mume wake. Wapi na wapi? Oya, usitafute matatizo mzee. Huyo mwanamke natamani kumuona kwanza.
Angekuwa jalala, ningekuamshia. Umuone.
Kumbe amelala. Sasa kama amelala haina shida. Lakini akiamka nataka nimuone. Nani tena? Hello, White Balance.
Hivi umeshapata pikipiki?
Nilipate wapi mimi na puyanga kama ibilisi kakosa njia?
Okay, anyways, basi njoo hapa nyumbani mara moja.
Ah, nije hapo nyumbani?
Eh.
Ah, sawa bosi, usio kwa bodaboda mpya. Sawa, nakuja bosi. Inawezekana ndio ununue bodaboda bwana, nakuja.
Aya, sasa hivi.
Ah.
Samahani kaka, samahani. Naomba nisaidie, mimi na matatizo. Kuna ndugu yangu ametekwa yuko ndani. Naomba.
Relax. Tunapunguziwana bi mkubwa, mimi na hivi bwana.
Yuko wakati ulikuwa unaenda huku jamani, unaenda wakati mimi naomba tu kanisaidie.
Tulia basi. Kuna matatizo. Kweli. Twende.
Nimefika hapa getini kwako bwana, niko hapa getini kwako chap chap. Si unajua mimi mzee wa chap chap. Hata kama sina bodaboda, miguu yangu yenyewe tu iko speed kama bodaboda. Aya, niko nje hapa. Mungu saidia ile pikipiki.
Oho. Karibu sana.
Nimekaribia.
Sasa nataka ufanye mchakato kama siku ile, nahitaji vumbi au kilemba.
Da. Ama kweli mipango sio matumizi. Mimi ulivyonipigia simu akili yangu ya kwanza kabisa ikawa inawaza labda pengine nilikogea malalamiko, mimi nimepokonywa pikipiki yangu, wewe umenunua pikipiki unataka kunipa mimi mkataba. Nikatoka mbio huko ninavyokuambia mpaka jasho la kwapa linatoka linachuruzika hivi kama mchuzi. Unaelewa? Nikasema nakimbilia kwa yule mtu mweupe anaweza kanigia pikipiki. Kumbe bado unataka mkongo kaka.
Ndio unahitaji tena, namaanisha sasa hivi. Sawa sawa. Na kama ni pesa, pesa nakupatia
Vile vile 30,000 kama siku ile 30,000.
30. Hii hapa ikamata.
1 2 3. Sasa hii 30. Sasa mimi je, kwa sababu je hiyo kazi je muda mwingine nao mwenzangu unapata raha. Mimi upande wangu ushanichunguza kidogo hapo labda unafanyaje?
Sasa hapo inabidi ufanye mchakato wa bodaboda uende.
Sasa mkongo 30,000 ndio hela hiyo unipa, bodaboda inatoka wapi hapo sasa?
Relax. Mimi ndiye ambaye nitakayemlipa huyo bodaboda.
Ah, kwa hiyo nichukue bodaboda pale, alafu wewe utakuja kulipa.
Kabisa.
Okay. Pata wewe. Basi sawa bwana.
Haya.
Haya.
Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue. Ah, unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho wa ubaya aibu na malipo hapa, na malipo hapa. Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue, chachanduo.